Yes, hello guys. It's another good moment. Tumerudi kwa street. Juu tulisema lazima tujitume kila siku. So leo tuko side za Githu kwa Githurai. Na tumekuja kupiga shughuli huku. Kuna mtu amenipigia simu. And for the first time sikia nimepigiwa simu na mjamaa. Jamaa ndiye amenipigia simu, ni mtu sijui, lakini kasema lazima tu nifike. Lazima nifike, nikuje niweze kusikia venye anataka, pengine tukiweza kumsaidia tumsaidie. So guys, venye tunawaambanga kila siku, channel ni ya Franco Cyrus, ingia pale, subscribe, like, comment na sana sana unafanya sharing ndio ifikia watu wengi. So director wangu, naona utaingia ingia hivi location yangu kwenye jamaa alikuwa amenitumia, nimefika mwisho. So I think ninafaa nimpigie simu ndio niweze kujua kama penye tuko ako karibu ama ako within. So nataka nimpigie simu niweze kusikia kama tampata. Simu inaingia. Hello. Hello.
Hello.
Eh, ni aje? Hello.
Niko. Yeah, hello.
Uko poa?
Yeah, niko mzima.
So ulikuwa umenitumia location
Yeah,
na ninaona kama nimefika, inasema ni kama nimefika mwisho.
yeah, then look for me around there.
Okay, so uko tu within.
Yeah, within utaingia a left turn and I guess utanipata.
Okay, on my left side.
Yeah, on your left side.
Okay.
Tafuta kitu inakaa kama mkahawa hivi.
Oh, mkahawa hivi.
Yeah.
Okay. Sawa, acha nijaribu kama nitaipata. So director, nenda hivi. So guys, jamani tumempigia simu, wanasema pia tukiangalia mahali kuna ka hoteli hoteli hivi. Pale kuna ka hoteli. Aha. So I think na hapa director. Naiona hii hoteli hii. Aha. Truck yetu ndio tuko iko on. Tunai track. Aha. Ni kama tumefika. Yes, mambo? Ni aje, ni aje?
Yeah.
Kwa salama? Umenitafuta? Na mwisho nimefika. Kae pale. Ningeomba tu nikuweze kuweka kitu mtu hapa tuweze kusikizana kwa urahisi. Yes. Kwaje kiongozi?
Mi niko mzima.
Mhm. Shida nini juu umenitafuta?
Oh, shida ni nini?
Mm.
Mimi sina shida, niko na ujumbe
Aha.
na sijui kama unanijua.
Najua tu uko na kwa mitandao.
Well, that doesn't matter.
Aha.
I have a message.
Okay.
And I've chosen you because you are the right person. You are the right person mwenye anaweza deliver hii message at home bila kubadilisha kitu. Ukiniona hapa sijatulia kwa uzuri. Nimetulia hapa nikiwa na ujumbe ambao nataka upitishe na usikose kufikisha.
Ujumbe nafikishia nani?
Karibu soda.
Asante.
Hii ni ya mgeni wangu hii. Atakunywa wakati wake.
Okay.
Acha nimfungulie.
Umesema uko na ujumbe, lakini ujumbe hujafikishia nani?
Wewe ndio Uncle Cyrus. Uncle Cyrus. Unajua mtu anaitwa Dave?
Dave. Namjua.
David Kimani.
Yes. David Kimani baba yangu. Huyo ni baba yangu mzazi, David Kimani.
Ah. That is good.
Yes.
Niko na ujumbe basi. Nenda umwambie. Go tell him that the time and the clock is ticking. Things are moving. And before it is too late, afanye kenye kinafaa. Hiyo mzee ameniharibia maisha.
Kidogo sijakuelewa. Information ya babangu ama ni ya nani?
David Kimani. Whoever you are to him, sitaki kujua.
You know, You know.
Cha muhimu ni unajua, sijataka mambo ifanyike ujiulize ilifanyika aje. That's why I'm giving this warning. And that's why I'm saying this. Before things are too late, let him do what is right. Otherwise, hata yeye anajua. Otherwise, Huyo mzee aliachanisha makesi kotini, akaniachia judge. Lawyer ananisumbua kila siku. Eti anataka pesa. Ketini makesi zenye ziko huko, yeye aliandikisha zingine. Fanya uchunguzi, nimejua. Nikimpigia simu, simu yangu hashiki.
Ah, mpaka akahamisha studio ndo nisijue mahali anaishi.
So unaongea kuhusu Senior Dave?
Yes. Enda umwambie lawama iko. Go tell him mahali aliniweka siwezi katoshea tena. Kama hivyo ndio aliamua nitaangamia. Mwambie nimechunguza na nimejua. The time is ticking. Na hiyo dhabihu, hiyo pesa yenye inahitajika na pesa zote zenye zimehitajika juu hiyo kesi iko pending kwa sababu yake mwenyewe, hata siwezi kulipa nyumba sahi, mwenyewe nahangaika, mwenyewe niko kwa maisha yenye sielewi, maisha yenye hata siwezi jisaidia. Mali niko ni mikosi kutoka leo, kesho, kesho kutwa, kuna mambo yangu inaendelea. Ndio mwambie hivyo, anakataa kushika simu, hivyo anakataa kuongea. Ah, very soon, very soon, kama hatatoa hizo hela za dhabihu na za zote zenye zinahitajika kotini, kama hatatoa.
Kwani kotini ulishwa pesa ngapi?
Pesa ngapi? He knows. Anajua. Anajua. Nikifungwa ikifanyika that nafungwa kwa sababu yake, he will be nowhere. Atakuwa yuko. Nimemaliza.
Lakini sijakuelewa mimi. Sikujui, hatujuani.
Hata mimi sikujui.
Na mbona umechagua mimi? Umenipigia simu ukaniambia nikuje mpaka hapa Githurai. Nimekuja huku Githurai, sijai kuwa nimefika hapa siku ingine hata moja. Nashangaa mbona ukachagua mimi? Juu mimi sikujui, hatujaipatana, lakini kwenye unanituma yule ni kijana wangu Senior Dave, mi babake mdogo. Ndio maana nimeshangaa umechaguaje? Nimesikia hapa kuna maneno inavutaniwa hapa, sijui kuna kesi kotini, sijui kuna nini nini. Shida ni nini?
Anajua kila kitu. Mwambie mali alifikiria nitaishia ndio mwisho wake. Kenye alianza hatamaliza. He better sort it out. Mwambie ajitokeze hadharani aseme ukweli, ajitokeze hadharani aongee ukweli, la sivyo Itakuwa hivyo hivyo.
Ujumbe nimeshika, ujumbe niko nayo, lakini nitamwambia nani amenituma, nitamwambia ni nani.
The unseen has been seen. The unseen man has been seen and he is coming. Mwambie anakuja. Before it is too late, let him do what is right before I strike. Hata yeye anajua. Than this time round.
So ujumbe ni huo kwa sasa. Anakujuaje yeye? Ndio nimuelezee kina kwa kina.
He knows. Anajua. He knows.
Ama naweza mpigia simu pengine muongee na yeye.
Ujumbe umefika. It's upon him to know how to act. Mimi sitaki kujua. Aliye na masikio haambiwi sikia, na aliye na macho haambiwi tazama. Tell him to act right. Not unless he wants me to act right, and he will not remain. Baada ya kunitumia mimi akanunua gari. Mimi alinitumia akanunua hiyo CX-5. Baada ya kunitumia mimi amepata zawadi. Baada ya kuniharibia maisha mimi, yeye analala, anaamka, anakunywa. Because of me, kuanguka kwangu kumefanya yeye akainuka. Sahii ananitenga. Kama sio mimi angekuwa na drive. Kama sio mimi angekuwa naishi hiyo maisha anaishi. Kuanguka kwangu kumemuinua yeye. Let him do what is right before I struck back, before nimstrike vizuri. Mwambie afichue siri, ajitokeze hadharani na aseme ukweli na afanye kile kinafaa. Mbona ahamishe studio? Mbona atoroke? Why did he run? No, tu vijana twake. Mwanaume, unataka tuanze kukimbizana tena? You.
So ujumbe amekuachilia makesi. Hiyo ndio nimesikia, ndio main agenda yenye umeraise. Kuna kitu ingine inakusitisha katikati yako na yeye?
Hypocrisy.
Hiyo mzee anajifanya kuwa yeye ndiye, ila yeye siye. He is using people. Alinitumia kujiinua. And now he ran away. Akaniharibia maisha. I will strike back. Let him do what is right before I strike back. Mwambie endelee kujificha. Nitamfichua. Nitamtoa hapo ako.
So ujumbe ndio huyo sasa.
Na nimemaliza. You can enjoy your soda.
Thank you.